Na tunayo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo kesho inatarajiwa kuendelea kwa mchezo ambapo Singida Black Stars watawalika Azam FC kwenye uwanja wao. Na jana bwana, nimeguna kidogo kwa sababu nilipitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nikakuta Christina Mwagala anawataka Azam wamfunge Singida ili wakienda Arusha pia wamfunge. Yaani sijaelewa,
Sasa mbona anaingilia shughuli ya watu?
ndio sijaelewa sasa nikasa sasa kabisa.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Sasa tunaye hapa akizungumza na Isa Suleiman, afisa habari wa Singida Hussein Masanza amesema kuwa watawakosa wachezaji wanne ambao ni Maarufu Shakei, Diomande, Horso Mwaku na Halid Gego. Sasa kabla tujamsikiliza Hussein Masanza, umepata picha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye game hii. Hawa wanne kwanza, hapo naona kuna wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Singida, pia ni waleta matokeo wa Singida Black Stars. Mechi dhidi ya Azam, kuna kitu naona kitamisi hapa kwa Singida Black Stars.
Nafikiri kwenye wachezaji wanne waliowataja, mimi kwangu kukosekana kwa Gego na Maruf Shakei. Nafikiri kwangu mimi kwa Gego na Maruf Shakei hapo ndo kuna changamoto, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaitengeneza Singida Black Stars kwa maana ya kikosi cha kwanza. Maruf Shakei uwezo wake wote tunaufahamu, ni mchezaji ambaye akiwa mfoma na uwezo wa kuisaidia timu kupata matokeo mazuri. Ukimwangalia Gego kwenye eneo la kiungo tangu ameongezeka hapo amekuwa na mchango mkubwa kwenye kuisaidia timu yake kufanya vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia Singida Black Stars inawakosa nyota muhimu katika ya wao wanne waliowataja. Kwangu mimi nafikiri Maruf Shakei kwenye eneo la kiungo mshambuliaji na Gego kwenye eneo la kiungo mkabaji. Kwangu mimi naamini hao ni wachezaji wawili ambao wameipunguzia nguvu Singida kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Azam, ingawa tunafahamu kwenye timu kuna kuwa na wachezaji wengine wa kuwa sehemu ya mbadala wa kikosi pale ambapo wengine wanakosekana, lakini kiuhalisia ni mechi ambayo kama angekuwepo Maruf Shakei pengine unaweza kusema angeweza kuwa na impact kwa timu yake kusaidia kupata matokeo ama kuwepo kwa Gego, lakini tuko kwenye ligi ambayo muundo wake na mtiririko wake wa matukio na uko kama mbio za marathon. Haiwezekani ukategemea mchezaji mmoja au wawili, lazima uwe na wachezaji wengine, na hata hao ambao wanakosekana pengine wangekuwepo wasingekuwa on form, wasingeweza kuisaidia timu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Singida Black Stars muhimu ni kuwa na mpango mkakati mwingine ambao utaitengeneza timu itakayokuwa na muundo mzuri wa kushambulia, muundo mzuri wa kujilinda pale ambako wanakuwa na mpira, pasionekane pengo la Maruf Shakei, lakini pia wanaposhambuliwa pasionekane pengo la Habib Gego. Kwangu mimi nafikiri ukiwa na muundo mzuri wa timu umeutengeneza kweli, uwanjani kuna watu wataonekana wamekosekana, lakini ufanisi wa kikosi unabaki vile vile. Kwa muundo mzuri wa kikosi unaisaidia timu kuwa na ufanisi, lakini kukosekana kwa muundo mzuri, hata wawepo wachezaji wazuri kwenye timu, kama muundo sio mzuri umeandaliwa kuitengeneza timu vizuri, bado unaweza ukaona kuna ufanisi unapungua kiwanjani. Kwa hiyo kwa Singida Black Stars, mimi natarajia benchi lao la ufundi litakuja na majibu ya haya matukio ya kuwakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu akiwemo Gego na Maruf Shakei, lakini kwao pointi tatu ni jambo muhimu kuliko kitu chochote, kama wanataka kumaintain ama kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho msimu uliopita kuingia kwenye michuano ya kimataifa, lazima waendelee kufanya vizuri, na wanacheza na timu ambayo iko kwenye mbio za kuwania nafasi za juu kwenye ligi, Azam FC. Kwa hiyo haiwezi kwenda kuwa mechi nyepesi kwa Singida Black Stars.
Kwa upande wa Azam ambao watakosa wachezaji watano ambao ni Zidane, Sopu, Yahaya Zaid, Alphonse Sigwa na Edo Manyama.
Nafikiri kwa Azam FC kumkosa Adolf Mtasingwa kwangu bado ni changamoto, kumkosa mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri huko nyuma, lakini of course Azam pia ni miongoni mwa timu ambayo imejipambanua kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wenye viwango vikubwa. Hapo mchezaji mwingine ambaye kwa Azam kwangu nafikiri alikuwa ni muhimu sana kuwepo pia ni Yahya Zaid.
Yahya Zaidi amekuwa ni mchezaji mwenye mwendelezo. Msimu uliopita ameperform vizuri na hata msimu huu ulivyoanza ni mchezaji ambaye amekuwa na mwanzo mzuri wa msimu. Kwa hiyo kumkosa Yahya Zaidi, kumkosa mchezaji kama Adolf Mtasingwa kwenye eneo la kiungo ni tatizo kwa Azam FC, lakini najua wako kina Midimao, wako kina Sadio Kanouté, hao wote wanahudumu kwenye hao maeneo ambayo Adolf Mtasingwa na Yahya Zaidi huwa wanacheza. Lakini kukosekana kwa Edward Charles Manyama pia ni pigo kwa Azam, isipokuwa wana wachezaji mbadala pia kwenye hilo eneo. Wako wachezaji ambao wana uwezo wa kuhudumu kwenye nafasi yake na wamekuwa wakifanya hivyo hata nyakati ambazo wamekuwa wakikosekana Edward Charles Manyama. Kwangu mimi nafikiri mechi ya Azam FC na Singida inaweza kwenda kuwa mechi nzuri sana kwa sababu hakuna gap kubwa sana la utofauti wa ubora kwa maana ya timu, isipokuwa kuna utofauti wa mchezaji mmoja mmoja. Yani ukienda Singida huwezi kupata testi kama ambayo anakupa Faisal Salum, ukienda Azam FC huwezi kupata testi kama ambayo anakupa Khalid Aucho uwanjani. Kwa hiyo timu zime balance vizuri na natarajia zitakuwa zinaleta mchezo mzuri, hususan kwa aina ya upinzani ambao wako nao. Ukiwatazama Singida na Azam, nafasi ya 3 na 4 zinawawinda. Kwa hiyo namna pekee ya kujitengenezea njia nzuri kuelekea kwenye nafasi za juu zaidi ni kuendelea kukusanya pointi, hususan kwenye michezo muhimu kama hii ambayo unakutana na mpinzani wa kalba yako ama mmetofautiana kidogo. Kwa hiyo mimi mechi ya Azam na Singida ninafikiri wanaenda kutupa mechi nzuri, licha ya kwamba wana wachezaji muhimu wanakosekana kwenye timu zao zote mbili. Kukosekana kwa mtu kama Yahya Zaidi, Edward Charles Manyama, ukimtazama Adolf Mtasingwa, hiyo yote kwako inakupa taswira sio taarifa nzuri kwa Azam. Lakini kumkosa Gego, kumkosa Maruf Shakei, hao wawili kati ya wanne wanaokosekana Singida, bado nafikiri kuna changamoto ambazo kitimu sasa kiufundi walimu lazima mzifanyie tathmini na mjue mnakuja kurectify vipi kwenye changamoto hizo ambazo kiuhalisia ni vitu vya kawaida. Huwezi kucheza ligi msimu mzima wachezaji wako wasipate majeraha, haijawahi kutokea. Lakini inategemea tu na timu mmetengeneza vipi muundo wenu mzuri kama timu. Hata ikitokea kuna baadhi ya nyota wanakosekana, wanaokuwepo na uwezo bado wa kuitengeneza timu ambayo inaweza kuwa na ushindani uwanjani na ikaipa timu matokeo mazuri.
Jana bwana tumezungumza na Zaka Zakazi, alizungumza naye Upete kwenye bao la asubuhi, na tulivyozungumza naye alikuwa na mambo mengi ambayo anayazungumza kuhusiana na kwa nini Azam haifanyi vizuri. Tunaenda kwenye mchezo wa ugenini, unajiuliza pia swali hilo hilo, lakini pia haijalishi ni mchezo wa nyumbani, inaweza kuwa pia the same. Kuna mchezo nimeona Azam na Coastal, kitu kama hicho, nilikuwa naurudia jana. Faisal anachomoa dakika ya 80, kitu ambacho yani walikuwa na hali mbaya, yani
Na unajua utofauti,
na quality walionayo it's ina sound kama hawako serious hivi.
unajua hata utofauti wa injury za Singida na Azam, kwa mfano ulikuwa unazungumzia watu wanaomiss kwa Singida na watu wanaomiss kwa Azam. Utofauti ni kwamba Azam mchezaji mmoja, kwa mfano Zidane Sereri peke yake, ni aina ya package ambayo huwezi ukaipata kwa Jafite Kitambala peke yake, wala huwezi ukaipata kwa Ngita, kwa sababu kwenye mechi zote za hivi karibuni ambazo ametumika, iwe kwenye nafasi ya striker wakati ama kwenye nafasi ya wingi ya kushoto ama kulia, kote bado amekuwa akijaribu kudeliver kitu cha tofauti. Mechi dhidi ya Dodoma yeye ndo aliamua ile mechi, alifunga mabao mawili, lakini mpaka sasa hivi pia ana assist mbili kwenye ligi. Assist hizo zinamfanya kuwa mchezaji ambaye amehusika na mabao mengi nyuma ya Faisal Salum Abdullah kwenye kikosi cha Azam FC. Na kitu bora kwake inawezekana hata isiwe hiyo kushambulia tu, ni muundo wa kiulinzi. Lakini kwa Singida ni tofauti, kwa sababu wachezaji wao wanapokosekana ni very rare kuweza kuiona hiyo changamoto ya moja kwa moja. Otherwise kama wangekuwa namkosa labda kama wangekuwa namkosa Metacha Mnata, kwa sababu mpaka sasa hivi Amasi Abasogi ni kama tayari kashatia kachumbari kwenye kiepe cha watu ama kashatia maharage kwenye chips za watu. Kuna wakati ambao wanamhitaji Amasi Abasogi aliye bora lakini hawampati. Lakini kwa Metacha imekuwa tofauti, amekuwa na consistency. Singida hata siku wanazofungwa bado unamwona Metacha anabaki kwenye ubora wake. Huo ndo umekuwa utofauti mkubwa baina yake na hao wengine, lakini moreover ni namna ambavyo anaweza akacompete kwa kiwango cha juu kuhakikisha ana retain nafasi yake. Amekuwa kwenye kiwango kizuri sana. Changamoto yangu mimi na Singida inaweza siwe kubwa sana, hasa kuelekea kwenye michezo kama hii. Na amini kwamba kwa mfano wanavyomkosa Ahmed, wanavyomkosa Idi Halid Habib Gego, bado wanayo nafasi ya kuweza kumtumia Pipino ambaye naye amekuwa kwenye kiwango ambacho huwezi ukakibeza pia tangu ameingia amekuwa anajaribu kudeliver kitu cha tofauti.
Masanza akizungumza hasa kuelekea kile ambacho anakiamini ni mchezo mgumu, lakini baadhi ya wachezaji ambao watakosekana au watamgharimu Singida Black Stars. Amezungumza na Isa Suleiman.
Ya, sahihi, ni mchezo dume kama ulivyoita, mechi ngumu kweli kweli. Azam FC ni timu ambayo haijapoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa. Mzunguko wa kwanza umeshaisha na tunaenda kuanza mzunguko wa pili. Tafsiri yake ni kwamba haitakuwa mechi nyepesi kwa upande wetu, ukiangalia mpinzani alivyo, lakini pia haitakuwa mechi nyepesi kwa Azam. Wanafahamu wanapocheza na Singida mechi inakuwa ngumu kwa sababu wote ni bora. Tumeshakutana kwenye michuano mbalimbali ikiwemo kule Zanzibar, lakini ligi kuu tumeshacheza mchezo wetu wa mzunguko wa kwanza kule kwao tukatoa sare. Kwa wanajua kabisa kama tulipata sare katika uwanja wao, maana yake hata wakija hapa nyumbani, maana yake kazi itakuwa mara mbili au mara tatu yake. Hiyo inafanya mchezo kuwa na mvuto, na kusema ukweli tuko tayari kwa ajili ya mapambano na kwenda kuiheshimisha ardhi ya Singida kwenye mchezo muhimu dhidi ya Azam FC.
Kwa mujibu wa daktari, mpaka hivi sasa hali za wachezaji kwenye kikosi chenu kipoje? Wako wachezaji wenye majeraha ama wote wako fiti karikiti?
Ya, tulikuwa na majeraha na habari njema ni kwamba wachezaji wetu ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha wamepata matibabu na wanaendelea vizuri. Wengine wameshaanza kushiriki kwenye programu ya maandalizi. Hapa namuongelea Idris Diomande pamoja na Horso Mwaku. Lakini kwa upande wa Khalid Habib Gego, yeye alipata majeraha na bado yupo chini ya uangalizi wa daktari, hajapona na huenda akaukosa mchezo huu. Hali kadhalika kwa Marouf Tchakei, taarifa yake tulitoa mapema tu, majeraha yake ni muda mrefu, naye ataukosa mchezo huu. Lakini kwa waliobaki wote ukiachana hao ambao nimewataja, wako tayari kwa ajili ya mchezo, na wale ambao walikuwa wana shida wameshapona, wako tayari kwa kwenda kutupambania siku ya kesho kutwa.
Huyo ni Hussein Masanza akizungumza hapa kwenye Bao la Asubuhi, lakini tumemsikia na tumemuelewa. Hilo ndo swali. Je, tumemuelewa?
Kabisa, maelezo yamenyoka na hakuna chembe ya hofu kwamba aina ya wachezaji wanaokosa hapo zaidi ya Eid Habib Gego, huwezi ukaona mapengo mengine makubwa, kwa sababu hao wengine waliokuwa wanakosekana walikuwa wanakosekana pia kwa muda mrefu tu. The rest timu nzima unaweza kusema hivyo, ama robo tatu ya timu nzima wanayo na wanaweza kucompete kwa kiwango cha juu kabisa.
Sawa.
Nadhani mimi kwa Diomande pia, kwa sababu kwenye michuano ile ya kimataifa yeye na Chama ndio wachezaji pekee ambao walikuwa walau wanafunga magoli kwenye kikosi chao. Unajua Singida licha ya kwamba wana washambuliaji wengi, lakini wamekuwa hawafungi kwenye timu yao. Sasa kipindi kile kwenye mechi za kimataifa kabla hajaumia Diomande ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa wa magoli kwenye kutengeneza magoli mengi ambayo amefunga Chama, magoli ambayo yalitokana na faulo, walikuwa wanamchezea yeye kwenye maeneo mazuri ambayo Singida walikuwa wananufaika nayo, lakini alikuwa ni hatari kwa mpinzani. Lakini pia kwenye kufunga alikuwa ni miongoni mwao, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa, wanapiga wakiwa mbali, wana uwezo wa kupunguza wachezaji ama opponent mmoja baada ya mwingine, na akatazama uso wa goli na akamchagua golikipa alipo akafunga goli. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavimiss kwenye kikosi chao cha Singida mpaka hivi sasa, kwa sababu hata Marouf Tchakei ambaye hayupo, Chama ameondoka, kwa hiyo yeye ndo alikuwa walao amebakia kwenye eneo la juu, ambaye alikuwa na huo uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye ugumu wa wachezaji kufunga ama washambuliaji, alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatengeneza urahisi huo wa kufunga. Kwa hiyo kumkosa yeye, wanamkosa Horso Mwaku pia inaweza ikawa ni hasara kwao, kwa sababu wanacheza na Azam ambayo ni ngumu, haifungiki kirahisi, imeruhusu magoli machache, haijapoteza michezo. Kwa hiyo ni watu ambao kuwafunga ni ngumu, na mara nyingi sana makocha huwa wanazungumza kwamba unapocheza na timu kubwa ni lazima na wewe pia uwe na wachezaji ambao wanaweza wakawa wanawasumbua. Yaani unaenda kucheza na Azam, kama huna washambuliaji wazuri, ina maana unamlazimisha Azam aje akushambulie wewe kwa nguvu, inakuwa ni rahisi. Kama Singida wanakuwa na wachezaji wengi wazuri wa kushambulia, ina maana wanamlazimisha Ibenge Atengeneze ugumu wa kulinda kabla hajatengeneza urahisi wake wa kwenda kushambulia. Kwa hiyo ukilifaa mchezo uliopita dhidi ya Azam ambao walicheza ulikuwa mgumu, ni kwa sababu hiyo. Singida walikuwa na wachezaji wazuri kwenye eneo la katikati, umaliziaji, licha ya kwamba beki yao ilikuwa ni mbovu. Sasa hivi Singida ana beki ya kawaida, alafu unakwenda kucheza na Azam ambayo ina stress nyingi za kutoa sare kwenye michezo ya ugenini ambao wametoka kucheza. It means inakuhitaji uwe na wachezaji wenye quality. Sasa kama wanakosekana akina Gego, anakosekana akina Hoso, anakosekana Diomande, ina maana inawezekana ikawa rahisi kwa Azam lakini ngumu kwa Singida kwenda kuchukua alama tatu.